Jina yangu naitwa Naomi Kahiga. Vile mlisema nikuja tuongee 1 2 3, nimekuja. Watu huko juu wananiitaga Uhuru na Azimio. Sasa mimi kuna kitu nataka kuambia Ruto. Nyinyi kuna kitu nataka kumsomesha kidogo. Ruto ni mtu anajua politics sana. Na alikaa chini akajua wenye wanafanyaga biashara ya matatu ni akina nani. Wenye wanafanyaga biashara ya kujenga manyumba ni akina nani. Wenye wanafanyaga kazi ya kuuza samaki ni akina nani. Wenye wanafanyaga kazi ya kuchomelea ni akina nani. Wenye ni wengi, the percentage of youth ndio wako wengi hapa, si ndio? Saa hii nilisikia akiwaita Mungiki huyu Rigathi. Sasa nyinyi mmeambiwa mtatoa what we call tax. Hiyo mnataka ipite ama mnatakaje? Mngejiongea aje? Mnataka kulipaga tax ama mjengewe manyumba? Mwa mnalipwa, mnalipa.
Tutalipa tax na nini?
Eh?
Tutalipa tax na nini? Tutalipa na nini, mama? Tutalipa na nini? Sisi tuko na mashida, tutalipa nini?
Sio mimi ninasema, ni ile bill imepelekwa parliament yenye inangojewa next week ipitishwe. Sasa ndio mimi wata wakaniita wakasema wanataka kuongea.
Mimi kwa majina naitwa Benjamin Mwangi. Ningependa kuomba wabunge wetu wenye tulichagua, hao walienda bunge, waache kutishiwa na Ruto. Ruto serikali yake alisema ni ya Kenya Kwanza, lakini imekuwa ya Kenya Kwisha. Mahali kama hapa hizi viatu tulikuwa tunanunua zamani na at least pesa unaweza kuja uuze. Sasa hizi kila mtu anaumia, Wakenya wote wameumia. Hakuna mtu akona pesa ya kiatu. Hao ni askari nao. Ukienda hapa kwa barabara wanahangaisha hawa vijana. Wanasema ni Mungiki. Ndio wanachukua pesa kwa magari.
Since 2021 nilikuwa nimeng'ang'ania mambo ya one man one vote one shilling. Na nikasema right now Mount Kenya ndio wanataka sasa kuitetea wakisema ndio wanataka. Right now the one man one vote one shilling imesharudi through the parliament. Ile tu mambo walikuwa wanakataa, wanasema sijui Uhuru anatafutia Raila kiti, wanajitafutia kiti. Right now imerudi kama yote. Lakini kuna Mungu mbinguni. Wakikuyu, Central, wacheni kugawanywa na mtu mmoja tu. Why can't you decide? Na nyinyi nyote wa Kenya, simameni na ukweli na muone mbele. Na mjiulize watoto wetu watakuwa wapi? Sisi tukiharibu hii nchi, watoto wetu watakuwa wapi? Tujiulize hiyo swali. Juu sasa mimi nikikimbilia juu ya tumbo yangu tu peke yake, hao wengine watafanya nini?